Katika majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano, mojawapo ni kusimamia rasilimali za mawasiliano, yakiwepo majina ya vikoa au domain names. Domain names ni yale majina tunayotumia kwa ajili ya mawasiliano kwenye mtandao wa internet. Na majina haya ni yale yanayoishia na .tz, kwa mfano tcra.go.tz. Kwa hiyo ili kufanya kazi yake kwa urahisi, Mamlaka ya Mawasiliano inatumia sheria au kanuni zilizopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kutekeleza wajibu wake. Mwaka huu 2023 tulifanya mabadiliko ya hizo kanuni zetu za mwaka 2020, na katika mabadiliko hayo tumegusa karibia kanuni sita. Ile kanuni ya 3, kanuni ya 4, kanuni ya 5, kanuni ya 6, kanuni ya 7, kanuni ya 14 na kanuni ya 20. Kitu kingine ambacho kimebadilika katika hii sheria ni kikubwa kidogo, ilikuwa ni kwenye zile shadows. Kuna shadows ambazo zinawekwa pale zimekuwa kwenye ile sheria, na shadow moja ni ile shadow ya kwanza ambayo ilikuwa inaelezea jinsi ya kuomba kuwa wakala wa usajili wa majina ya vikoa vya .tz. Katika ile schedule ya kwanza tumeongezea kipengele au cha tatu ambayo ni section 3. Hiyo inatoa marketing information. Kanuni nyingine ni ile kanuni ya 6. Kanuni ya 6 tuliona kwamba ni vizuri kwa mawakala ambao tumewapa wakala kusajili majina ya vikoa vya .tz, wana wajibu kwa wale wanaowasajilia majina, na katika wajibu wao mmoja ni kuhakikisha kwamba yale majina yanapatikana muda wote na wana mikataba na wale ambao wamewasajilia majina.
Ili kujua zaidi kuhusu maboresho ya kanuni hizi, tembelea tovuti ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, www.tcra.go.tz. Nenda sehemu imeandikwa sheria na miongozo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa kanuni na utapata kanuni hizi.